Rais Injinia Hersi wa kikosi cha Yanga wana Jangwani ikiweza kuongozwa na Ali Kamwe, msemaji mkuu wa kikosi cha Yanga wana Jangwani, pamoja na influencer, yani kuzidi kutamba kwamba yani ukisikia Skudu amezaliwa upya, yani Skudu Mahlatse Manoka Makudubela kutoka South Africa kwa Madiba, na niweze kujulisha kwamba tayari majeraha yameshapona na yuko fiti kali kabisa, kwamba yani katika swala zima la fitness ya hali ya juu kisaikolojia, lakini tu ni bado tu ya mipango ya kocha Gamondi ambaye kwa sasa hivi pia hajaamua kuweza kumtumia katika baadhi ya mechi za msingi. Kwa hiyo kwa upande wa marudiano ya mechi ya Al Merrikh ya Sudan, huenda kwa upande mwingine kama kocha Miguel Gamondi ataamua kuchukua falsafa nzuri kuweza kumtumia Skudu Mahlatse Manoka Makudubela, itakuwa ni moja ya good nafasi ambayo kwa upande mwingine yani ball juggler, ball dancer Skudu Makudubela ambaye kwa sasa hivi unaambiwa sio viongozi wala pia sio mashabiki wamekwenda kumpa jina la Ronaldinho. E bwana, sio utani wala kwa upande ambao kila mmoja anazidi kulichukulia uzito wa jina la Ronaldinho katika makubwa ya kidunia ambayo amesha kuyafanya, basi unaambiwa uzito wa jina la Ronaldinho unaambiwa kwa sasa hivi ameweza kupewa Mahlatse Manoka Skudu Makudubela baada ya kuzaliwa upya na baada ya kuweza kuonyesha baadhi ya manjonjo ya hapa na pale akiwa mazoezini katika upande mzima kuzidi kuboresha afya yake, ni pia ikizidi kumpa ile nafasi kwamba tayari yuko fiti kabisa kuendelea na mechi zingine ambazo kwa upande wa kosi Yanga wana Jangwani zitakuwa zinazidi kuwakabili. Na kwa upande wa mashabiki walimmisi sana, kila mmoja anafahamu moja ya ubora alionao Skudu Makudubela, lakini pia na hata the way jinsi anavyozidi kuchezea mpira na ubora alionao pindi anapokuwa uwanjani akiwa na mpira au man to man, basi huenda kwa upande mwingine jina la Ronaldinho huenda tukasema kwamba limeweza kumfaa, na kwa ubora alionao kila mmoja ana haki ya kusema Ronaldinho.